Sauti.
Warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Lulu Burhan Saidi, nasoma chuo hiki Darul Mustafa. Tunahitaji kokoto na simenti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, nilikuwa tunawaomba gari moja ya kokoto ni shilingi 350,000. Tulikuwa tunaomba na nondo baadhi na simenti ni mfuko mmoja ni 15,000. Tunahitaji mifuko 45. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mtusaidie ndugu zetu Waislamu. Kama mnavyoona mashimo haya ni hatari kwa watoto, inaweza ikawadhuru, ni hatari sana. Na ule msikiti wetu ni mbovu sana, kwa hiyo tulikuwa tunahitaji mtusaidie.
Jina.
Sasa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Kauthar Hamid Hassan. Nasoma chuo cha Darul Mustafa. Waislamu tunaomba utusaidie kwa chuo hiki, naomba mtu ongezee tofali, simenti na makokoto. Asanteni.
Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sauti.
Kwa majina naitwa Ramadhani Ismaili, nasoma madrasa Darul Mustafa.
We kelele.
Waislamu wenzangu, tulikuwa naomba msaidie kokoto na simenti. Kama mnavyoona mashimo haya, naomba msaidie kujenga madrasa.
Tuendelee. Aya, inshallah, shukrani, watakusikia. Naam, Waislamu, kama tulivyowasikia watoto hawa wa madrasa hii, madrasa yao ndio hii inayojengwa. Kinachohitajika ni kama walivyosema ni kokoto, gari moja ni 350,000 na sementi mifuko 45. Wallahi changamoto ni nyingi sana, lakini mwenye masikio basi na asikie, asio na masikio endelee kukaa. Adunia mataul ghurur, pesa ni tamu wallahi, kuitoa ni changamoto. Dunia inapumbaza, pesa inakuwa tamu, unaona tabu kuitoa kwa ajili ya Allah, lakini jua kwamba Allah atakuuliza pesa yako umeipataje na uliitumiaje. Na kama ushatoa, je, una uhakika kwamba itatosha hiyo uliotoa kukuingiza janna? Tusiridhike. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tahkiranna minal ma'rufi shay'an, usidharau katika wema jambo lolote. Kwa hiyo tushikamane Waislamu, toa ulichojaliwa. Namba ni hizo hizo 0785 50 10 60, 0785 50 10 60. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.